There, we're very much glad that you're watching Deliverance TV. This is television that supports local talent, and the show is YCU Youth Care Unit.
Yeah.
Today we are in You Expect Talent Edition.
Real, real.
Nothing much, nothing less, but much of freestyle.
Yeah.
Na ndani ya studio niko na msanii mkali sana wa kufanya mangoma.
Yeah. Prr, po.
Ni aje mtu wangu?
Mi niko poa. Niko fresh, niko fiti.
Niambie unaitwa nani? Unaitwa nani?
Okay, my name's Stephen Ngige. Eva mwenyewe.
Giz Whatever. Giz Whatever mtaani gani?
Nimetoka Ndumberi 121.
Aha. Ndumberi iko wapi?
Ndumberi iko Kiambu mtu wangu.
Kiambu County.
Ndumberi mali tunakuanga very kuliko hata Blackberry mtu wangu.
Very. Wow, hiyo ni noma baba.
But my mom, mostly my mom alikuwa ananiita Giz.
Giz. So Giz imetoka kwa Ngige.
So when
Aha.
kitambo when I was born, hizo enzi.
Kitambo hizo enzi. Aha.
So whatever imekujia after nimeanza music, nikarelease ngoma moja ilikuwa inaitwa Whatever You Like. So my fans,
Whatever you like. Twende kazi tuisikie hiyo ngoma kidogo kitambo tuambie mafans.
yeah. What you gonna do when he comes for you? Are you gonna hide when he comes for you? Hey, yeah.
Aha.
Ilikuwa ngoma noma manze.
Aha.
Sa watu walikuwa wananijua, hey, Giz ni nani? Mwenye ameimba ile ngoma inaitwa Whatever.
Whatever. Oh, hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Whatever.
Oh, Whatever You Like. Sa wase walikuwa wananiuliza, huyo nani?
Oh.
Anaitwa Giz. Giz amefanya ngoma gani? Ah, whatever. Sa hiyo jina ika click, ikakuja Giz Whatever.
Ah, Giz Whatever. Aha. So mafans ndio walikupatia hiyo jina.
Hiyo whatever.
Aha.
Ikakuwa Giz Whatever.
So umeanza kufanya mziki hizo enzi ndio umesema. Hizo enzi ni kaa gani hivi?
Nilianza 2008.
28 na aha after.
After nilimaliza my form 4 course.
Oh. Na response imekuwaje?
Imekuwa poa manzee, mafans, hey, big up manzee wenye wanaochi show, big up, nawapenda sana manzee.
Aha. Yeah. Aha. Aha, ni YCU. Sasa from 208 mpaka saa hii, maybe tunaweza jua progress yenye umefanya imekuwaje kwako?
Aha. Naweza sema nimegrow sana kutoka hizo enzi venye nilikuwa na do hizo mangoma, at least nimegrow, nimeget kukam kwa hii interview kama hii, at least na feel honored manzee. By the big up YCU kwa kuniita interview, much appreciated.
Karibu sana. Sasa umefanya ngoma kaa ngapi hivi? Uko na album?
Saizi ndio namalizia album.
So uko na ngoma kaa ngapi hivi?
Niko na 6.
6. Na kwa hizi ngoma uko na collabos ama unafanya peke yako?
Kuna zenye niko na collabo, akina Beni, akina MC Mada, big up manzee, wako live, wako live, wako live manzee, big up, nawapenda sana, tumetoka mbali na tunaenda mbali manzee.
Aha. Wa big up wana watch YCU. Yeah. Yeah. Kabisa kabisa. So guys, inakwanga show ya mayouth na tunakwanga tunataka kupatia mayouth zetu psych, unaona, tuwa motivate.
Aha. Noma, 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 noma.
So maybe unaweza waambia ndio wewe uanze kufanya ngoma, ilikuwaje, ulijidiscoverje unaweza fanya ngoma?
Okay, nikiwa Raima, kuna venye nilikuwa by the boy mnoti sana, sorry to say.
Hata unakaa kwa mnoti wewe.
Sorry to say, but nimechange.
Umekuwa mtu wa God.
Kuna time nilikuwa ICU, saizi nilikuwa ICU, saizi niko ICU. By the way, hiyo ni baraka manze.
Yeah, big up.
So wase walikuwa wananiambia, hey, unajua zile mais cream za one bob. Nilikuwa nadungwa hizo, shika hii, tuimbie ngoma ya nani. I was good at that. Nilikuwa naimba ngoma za wenyewe, nabaiwa ma gifts na nini na nini. Nikaenda hivyo nikasikia mazee niko na talent ya ngoma. And the funniest thing, my dad is a choir master kutoka kitambo.
Wow. Kwa hivyo bado unaweza fanya ngoma za kwaya. Wow.
Lakini si sana kidogo.
Kidogo. So ndio maybe ifike place mpaka uende kwa studio ufanye huo muziki.
Aha.
Ni nini likumotivate?
Naweza sema ni Holy Spirit manzi. Kuna time sikuwa nalala, nilikuwa nasikiza hiyo ni ngoma nasikiza ya wenyewe.
Aha.
What if nikijisikiza?
Yeah.
So nilikuwa na hiyo psych manzi.
Aha.
And nikaenda studio nikarecord and here I am nafanya interview.
Aha. Yeah, kabisa. Hiyo tumekubali.
Aha.
Sasa maybe unaweza ongea na mayouth wetu.
Aha.
Kuna wenye mtu ako hapo hata ajui, anasikia maybe naweza sing, sijui hata nitaanza wapi kwenda kwa studio.
Ajijui manze. Aha. Aha. Aha.
Si maybe wa motivate wapatie venye mtu ujui nini nini, venye wewe ulijipata.
Aha.
Aha.
Wacha nikwambie kitu moja manze, my youths na munisikize manze. Ukitaka kuishi poa, be yourself. Usikope mtu manze.
Yourself. Aha.
Mi ni rapper, kuna marappers wengi. Don't be like me, be yourself.
Na ukijiamini mazee na ufollow your dream na pia uamini Mungu, hakuna place huwezi enda.
So hiyo ndio psyche yenye utawapatia.
Yeah.
Aha.
Na mazee wasiingilie madrugs na nini, ati juu umeona we ni msanii nitatei, nitavuta bang, sijui nini.
Aha.
Achana na hizo mazee. Be real.
Yeah.
Be clean mtu wangu.
Kabisa. So we kama msanii mnafanya nini ku make sure maybe mna make sure mayouth wetu wana live light?
Na ngoma ina depend na ngoma. Ngoma fanya, tunafanya mangoma like za kumotivate my youth na pia za kuwapreachia.
Zenye una make sure huyu mtu waingii kwa pombe, hizi madrugs nini nini.
Akisikia hiyo ngoma ana get the message.
Aha. Si twende kazi saa hii tusikie hii ngoma moja yenye utawamotivate.
Niwaambie waache madrugs na nini na nini.
Waambie waache madrugs, waache tei.
Na niwaambie wasi give up manze. Mimi naweza tu waambie hivi.
Yeah, twende. Aha.
Usiwahi give up manze. Nita live up, I say, I say.
Say.
Sita give up manze, manze.
Manze.
Nita live up, I say.
I say, I say.
Nita rise na kushine, na kushine. Nita rise na kushine, na kushine. Msi give up manze. Live up, I say. Peace manze.
Wow. Yeah, venye tu niliambia our viewers leo ni freestyle noma sana.
Noma, noma.
Hey. So turudi pale pale kwa mayouths. Mimi nyinyi kama ma artist, of course najua umenishow kuna group yenye ni work na wao. Maybe huwa mnaenda kwa mashule ama maybe kumeet mayouths wengine mnawapatia hizo motivations ama nyi ufanyaje? Do you go one on one ama bado?
Yeah, si huenda one on one like weekend challenges kwa machuo, tunaongea na wao hata haja si kuperform, like to talk to them directly, unawaambia inaenda hivi, inakaa hivi, life ni hivi, enda hivi, and then wanasikia.
Aha. Yeah.
Mwenye atasikia atasikia.
Yeah. Na niulize Gis, kwa sasa wewe najua uko very close na youth wetu. Ni nini unadhania ni challenge kubwa sana kwa mayouth?
Naweza sema ni life mazee na do pesa, pesa.
Aha. Sasa pesa, wanataka pesa.
Ile kitu iko, wanataka pesa, wakikosa pesa wanakuwa desperate.
Aha.
As for me venye naona, wakiwa desperate watapatana na Njoro.
Aha.
Ah, ni nini unakaa hivyo uko down hivyo? Ingia hapo upewe kimoja. So by the time utapata manze ameingilia kuvuta bang na nini na kukunywa tei. And then at last utapata amejimess. Au ndio unapata kwa mitaro amedoze manze, of which is ni sad.
So wewe ukiwa kama Gis unafikiria nini tunaweza fanya maybe ndio to make sure mayouth wetu understand? Yeah.
Venye tunaweza fanya sasa ni ku create job opportunities. Tuongee na ma ministers na nini na nini, na pia wewe kama una opportunity unaweza jua naweza ita jamaa fulani akama waka hapa, muite manze, na yeye ukimuita anajua naweza ita jamaa mwingine akama waka hapa, kusaidiana, kuwa kimoja, one on one. Life inaendelea.
Yeah. Na maybe zile tunasema job creation, wewe huoni kama venye maybe huu mtu anaweza ona instead ya nikae hivi, wacha nichukue hizi vitu niende nikauze instead ya kukaa hivi, tusikuwe tu tunagojea tu ati nikuitie job.
Si ni poa eh. Ni kuitiwa eh.
Aha.
Bedhe unaweza fikiria kama up with idea. Talent si mziki, kuna talent ya kuhawk. Hiyo pia ni talent manze.
Hiyo ni talanta.
Eh, hiyo ni talent causes for me siwezi hawk.
Wow.
Hiyo ni hard. Hakuna kitu, tafuta kitu unaweza do manze. Keep yourself busy. Ukiwa mind yako ikiwa occupied, ukiwa busy manze, hata huwezi fikiria kuiba ama kuvuta bangi. Eh? Utakuwa na responsibility, uko na dream, nitafanya hivi, nikifanya job nataka kubuy hii, nikifanya hii nataka kubuy hii. Lakini ukikaa tu hivi nagojea job, haitai kupata hapo. Tokea, fanya what you can think, come up na idea.
Kitu unaweza fanya.
Eh.
Na kuna swali lingine napata sana mtaani.
Aha, gani hiyo?
Nakutana na boy wananiuliza, mi nakuanga rapa mnoma sana but sina do za kwenda kwa studio.
Ah. Ah.
Sawa, watu kaa wao maybe unaweza ambiaje?
Bebe, boy. I wish mnaweza jua mahali nimetoka mazee na bado mahali ninaenda. Hata kama una do za kurekod, unaweza andika song, andika song. Kuja kwangu, niimbie. Enda kwa sizi yako muimbie, enda kwa maneiba waimbie, watasikia hapa kuna talent.
Talanta.
Hapo ndio mtu atakuja asikie hapa kuna talent, tunaweza iboost at least huyu msee aende mahali anataka.
Lakini huwezi kuwa rapper, we ni rapper lakini uko kwa hao, "Ah, mi ni rapper." Unarapia nani? We don't know you are a rapper. Do something tuone, at least tunaweza kuboost.
Nikuwe na proof.
Hata mi sikuenda ati nikasema marapa nikaenda nimerecord. Nilikuwa na walk kwa street naambia msee, "Eh, mazee, mi ni rapper." Nakwambia, "Hebu roga." You freestyle, anakwambia, "Eh, acha ufala. Hiyo huwezi make, mazee."
Yeah, it make.
And here I am. Usisikize watu. Roga, eh? Hivyo.
Hiyo ni noma. Sasa maybe uko kwenyu mtaani, umeniambia wewe ni mtu wa Kiambu County.
Nimetoka Ndumberi, Ndumberi in the house.
Aha. Aha. So kuna venye maybe mnasaidia watu kwa mtu akikuja kwako akwambie unajua aje Giz whatever, mi ni rapper.
Aha. Aha.
Then usikie huyo boy, usikie akifanya hiyo freestyle, usikie ako poa.
Aha. Aha.
Nyi huwa mnawasaidiaje?
Mi wasaidia hivi, as for me, mi wasaidia sana by the way. Nikisikia we ni mnoma ama hata kaa si maybe hata huko mnoma but uko na talent mazee.
Na uko na passion.
Kuna ile talent raw, yani iko down lakini ikifanyiwa kitu ni talent poa.
Aha.
What I do, nikienda show nikiona we uko mpoa, nitakuinvite. Enda ukam freestyle hapa hivi. Una freestyle tunajua ni aje. Baadaye utapata umerecord song, hata tunaweza fanya ngoma na yeye.
Yeah. Aha.
Cause ukiwa na talent mazee, showcase. Onyesha watu niko na talent. Eh? Huwezi sema yeye ni mkulima na una jembe. Eh? Onyesha jembe, mi ulima hivi. Kama wewe ni singer, wewe ni rapper, mi uimba hivi na hivi. Ukisikia uko poa, tunaweza kusaidia, tutajua ni aje. Ama kaa uko poa na una mtu unaweza kusaidia, enda kwa church, kuna church. Enda pale mbele, ongea na pasi, niko na song nataka kuimbia. Hapo hivyo utasaidika mazee. And life goes on.
So unaambia mayouth wetu wasimame wajionyeshe chochote chenye unafanya.
Simama jionyeshe. Lakini usikuwe kama mimi, be yourself.
Aha, be yourself, usijaribu ati kucopy Giz.
Ati kukopea, ati Giz, ati alikuwa kwa interview hapo aka freestyle, pia mimi naweza freestyle.
Aha.
Unaweza freestyle lakini mazee, work hard mazee.
Itakuwa noma. Ah. Sasa ninyi bado mko kama maartist. Maybe uko kwenyu back home mnasaidianaje? Mko na group, kuna venye huwa mna support mtu akiwa na issue ama nyinyi mnasaidianaje mkiwa kama artist?
Tunakuanga kimoja mazee. Artist tunakuanga kimoja. Ukiwa na shida kama niko na shida hii, tukiwa na uwezo tutakusaidia. Kama ni mashow, nikipata show na kuitia, ukipata show unaniitia. Then tunasaidiana hivyo. Kama at least kumetokea kakitu, si tutakula tu.
Yeah. So kipaji at least mnapata ka kitu.
Si ati nikipata show naenda peke yangu kukula peke yangu.
Yeah.
Nakuitia mazee. Life ni kusaidiana.
So uliniambia ufanya freestyle. Ah, si nikupatie ka challenge ya freestyle, nisikie umetaja Deliverance TV na nisikie umetaja YCU.
Aha. Wow.
Yeah, nisikie YCU na nisikie Deliverance TV uko ndani.
Life. Nakwambia mazee, life ni hard. Unanimekia life hard mazee.
Twende kazi, twende kazi.
Okay, mimi naweza sema hivi. Life ni hard, unaweza jipata uko ICU. But pia life si hard, unaweza jipata uko ICU.
Tunaku-interview.
Una interview. Hiyo ni Deliverance, Deliverance TV, uko delivered.
Mtu wangu. Hiyo ni noma.
Noma sana, asante mazee.
Hiyo ni noma. So hii talanta Giz, mtu wa mkaaje ndo ujue wewe unaweza rap ama inakuangaje? Wewe ulijuaje?
Nakwambia ni kitu inatokanga ndani, unajisikia ni kama njaa. Ni venye unahisi njaa unasikia nataka kumanga mazee. Kuna nataka kukula.
Aha. Ilikuwa hivyo natural.
Unasikia nataka kusing mpaka ulali. Unajipata hata ndoto zenye una dream mazee, unapata ukifreestyle. Unasikia hiyo ni kitu inatoka ndani, Holy Spirit mazee.
So wacha sasa nikuje kwa issue ingine very sensitive.
Ni miracle mazee.
Ulitoa wapi do za kurekodi ngoma zako na we nini huwa inafund muziki wako?
Mazee, mtaka cha mvunguni ndio hiyo sasa.
Sharti ainame. Aha.
Kidogo kidogo unajenga kidogo kidogo, alafu unalipa tu pole pole. Mtu ni kuanza pole pole, one step at a time.
Yeah.
Una hustle, fanya job mazee, kama ni mjei, ingia.
So hiyo inaniambia wewe hukuangi ati uko tu kwa muziki, niko hapa na sitoki.
Hapana.
Aha.
Yes, niko kwa mziki na sitoki.
Hapo umenipata.
Niko kwa mziki na sitoki manzee, niko here forever manzee. Ndio maana naitwa Gis Whatever forever kwa hii ngoma.
Yeah.
So venye naweza kuambia, mziki ni talanta na pia ni biz. Na pia mziki inaweza kuwa you are good in music, but saa hizi haikulipi.
Yeah.
Utafanya nini? Utaanza kusanya wasee huku kwa mitaa? Enda mjei, beba mawe, chukua uma, lima mtu wangu, fanya hii job, upate tu ka income. Unamanga na pia unalipia studio.
So we kwa story yako imekuwaje? Umekuwa ukihustle then unaenda unalipa studio ama kwako imekuwaje?
Na hustle, nikipata do nalipa studio, pole pole napata ngoma imetoka manze.
Ngoma sita. Ah, umejaribu baba.
Saa hizi manze niko na ma project nafanya, zinakaa manze.
Aha, project ka gani maybe unaweza tuguzia ndio hata our viewers wakuwe updated.
Mafans wasikie manze, kuna ngoma nafanya by the way inaitwa This Is My Message manze.
Aha.
Yaani watu wasi give up. Ni ngoma nita freestyle inaenda hivi. Nyuta za Jericho zilifall, so kina Njeri na Eriko hamta fall. Yesu ndiye king, he's above all, na kwake tuta win tukistand tall. Baraka kutoka heaven zina fall, design ya snow vile you fall. That is upon Jesus, tukimcall juu tutakuwa mbele. After all, shetani kutoka heaven alifall, so anataka pia sisi to fall. Sometimes anatushow to face the wall against heaven, lakini not at all.
Ah, yeah.
Shetani ameshindwa, ndizo writings on the wall. Tukiwa na Jesus bado tutaball, tukimvutia waya ama tumplease call, atatushughulikia and that is all.
Ah, yeah, baba uko juu.
Yes, asante manzee.
Hiyo hata mimi nimetii, nimetii uko juu.
Asante manzee, asante, nashukuru.
Aha. So unaambia huyu msanii mwenye ako hapo nje mwenye anatuwatch saa hii.
Saa hizi ni wengi by the ni wengi, ni wengi.
Aha. Ni wengi unamwambia si give up.
Asi give up in life manzee, inakuwa mziki, inakuwa kila kitu.
Na unamwambia ka ako na talanta na ameandika hiyo ngoma, ajue mambo ni kujituma.
Tokea, tokea, tuimbie tusikie manze.
Aha.
Utajipata pia wewe umekalia hapa na sasa akikufanyia interview manze.
Aha.
You never know.
What? Hiyo ni noma. You never know for real.
Kila mtu huanza na step moja.
Aha.
Hata nilikuwa kuna time nilikuwa mtoi. Saa hizi mimi nimegrow manze.
Ah, unaonekana.
Niko mpaka na ndevu.
So Giz, bado nataka usungumze na youth wetu, especially wenye wako na talanta.
Aha. Aha.
'Cause kuna wengine mtu huwa anakuja na kuambia, unajuaje, mi ni comedian mnoma sana.
Aha. Aha. Noma manze.
Ukimwambia fanya hivi, drop ka joke kamoja, hataki.
Big up comedians. Aha. Aha.
Anakwambia, ah, sijui siko ready, sijui nini nini.
Hiyo ni kuwa nini self confused.
Eh, ni mtu ajijui.
Ajijui.
Eh, hebu ongea na watu wako na talanta hata kama si mziki tu.
Be yourself manze. Be yourself, jiamini manze.
Jiamini.
Wacha nikwambie mwanaume, let me kwanza niongee na wanaume juu siku hizi wanaume wamekuwa shy sana.
Aha.
Mwanaume ni kuwa KDF. Kuwa KDF manze, go hard.
KDF. Ah, hiyo ni noma. Aha.
Jiamini manze, wewe ni mzee, tuonyeshe uko na nini.
Tunataka evidence.
Evidence.
Ah, hiyo ni noma.
Si ati wewe ni mwizi, wapi evidence hakuna. Wewe ni rapper, wapi evidence hakuna. Ndio hiyo sasa.
Aha. Wa? Hiyo ni noma.
Na tuko hapa sasa ni CID, ataangalia kama uko na evidence.
Hiyo ni noma hiyo. Yeah. Tunataka kuona hizo matalent, hizo matalent.
Hizo.
Eh, na tutawasupport.
Tuletee.
Twende back to our communities.
Aha. Aha.
Weka rapa, especially ukiwa kwa church, huwa anachukuliaje wakisikia Giz fanya rapa tu uende kwa church, madhe ako hapo, mambuyu ako hapo, then unaitwa unaanza kuambia Jesus, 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 huwa wanaichukuliaje?
Aha. Aha. Ukifanya mikono hivi sijui unajua
Aha. Na unarukaruka kwanza, wewe naona ni wale watu wa kurukaruka.
kwanza nasikia jo nimeketi mazee na nimezoea kusema, lakini haina wasi. Okay, mi husema hivi, nilipokuwa naanza kuna watu hawakuwa na take seriously, wanasema ah, ni rap, hizo ni mangoma zile za mangoma zao. Lakini saa hizi manzee unapata mpaka madhee yako zile za kuna venye hata ka
Aya, mpaka mama the huwa anaenda na wewe hizi ukisema wherever wherever.
yeah, si atasikia mazee, bora ngoma iko poa, words kusikuwe na matusi.
Aha. Aha.
Atasikiza ngoma ni bora ni message.
What?
Lakini Kwa God hakuna ati utamsifu aje.
Ati ni rap, ati ni song.
Ukisikia utaruka juu, utalala chini, bora ni kumsifu manzee na kudeliver hiyo message.
Wow.
Ah.
Hiyo ni noma, mtu wangu.
Ah.
Kuna hii ngoma yako inaitwa Whatever.
Aha.
Inaitwa what, inaitangwa Whatever, Whatever You Like.
Whatever, whatever you like. Aha.
Hiyo ndio ngoma yenye nimewatch video yake, sio? Na hiyo ngoma iko tamu sana.
Ah, ndio. Asante.
Hebu tufanyie ka freestyle kidogo before tuende break.
Nashukuru. Aha.
Yeah, hiyo ngoma.
Okay, before nifanye hiyo freestyle hiyo ngoma, I have to say a short story about hiyo ngoma. Kuna time mazee nilikuwa down, una feel yani where to go, niko na talanta, nitafanya nini, sina do, nitafanya nini? Alafu nilikuwa place ingine, nilikuwa nafanya job. Sorry to say, ilikuwa job ya hoteli.
Ah, aya, waiter nini?
Nilikuwa waiter mtu wangu wazee.
Aya, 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 boss. Gisi umetoka far.
Sa nilikuwa nasikia, "Hey, boss, mnataka nini?" Maybe ni boy ako hapa na dem yake nini nini. Nauliza, "Hey boss, unataka nini? Hii ndio menu hapa, mnataka nini?" Unasikia always the man, "Babes, you can have whatever you like."
Eh.
Sa mi juu ako na do, alikuwa naambia de, "You can have whatever you like."
Aha.
Naitisha makuku manini.
Aha.
Sa mi sikuanga na do hiyo time mazee, na hasa nashindwa.
Umebeat tu.
Eh.
Aha.
Sa nikashindwa mimi saa nitaambia nani you can have whatever you like? Sa iligeuka, Mungu akaniambia you can have whatever you like.
Wow.
Ukiniamini you can have whatever you like.
Wow.
Hivyo ngoma ikatokezea manze.
Ikajileta tu hivyo. Ah.
Ngoma noma.
What you gonna do? You can have whatever you like.
Utafanya nini? Utafanya nini Mungu akikuja? Utakuwa wapi? Utasikia nini?
Hiyo ni noma.
Na akikuja utakuwa wapi?
Hiyo ni noma.
Utakuwa ukifanya nini?
Aha.
Utakuwa umemwamini?
Hard question.
Question. Utakuwa umemwamini?
Hey, hard question.
Ataingia hapa utadu nini?
Eh?
Na unasikia atakaa kinini?
So inaenda what you gonna
Gonna do when he comes for you?
uh-huh.
Are you gonna hide when he comes for you? Or are you gonna stay and wait for him?
You
Yeah. Are you gonna stay and wait for him?
wait for him.
What you gonna say when he talks to you?
Uh-huh.
Are you gonna stammer when he talks to you? Or are you gonna say the things you did?
Mm-hmm.
He already know the things you did. Yeah.
What?
Yeah, ngoma noma, watching live.
Hey, hey.
YCU tuko ndani kama kawa.
The energy is in this studio is amazing, nakwambia.
Sasa
Tuko hapa na tuendi popote. So don't go too far.
hakuna mahali tunaenda.
YCU will be back, but in the meantime, wacha tuwachie ngoma by Giz Whatever.
Niggas tena. Yes, nasema you can have whatever you like, but you cannot do whatever you like. Bila Yesu. It's holy. He's at your door, knocking so hard. Can you hear him? Yeah, can you hear him? Nilimpa my life, akawaka my wife. Whatever na like, ana provides. I ain't no victim, I just want to be in the rhythm, acting like a Muslim. Zakayo, the shortest man, alipanda juu ya mti amuone the Savior. The same case applies to you. Ukitaka kumuona better change your ways. Usiseme mimi ni kijana, sikuzaliwa jana, ilikuwa ni mchana nilipoanza kuchana. Marhymes bana kali tu sana, mkimtafuta Osama na msifu tu Hosana. Many bless, niko fit, niko poa, siko sick. Every time I pass by wanasema Gish amechange. Nilimpa my life akawa kama my wife, whatever na like ana provide na like in turn, na msifu in turn, na msifu in turn, in turn, in turn.
Na msifu tu.
What you gonna